Naam, hakika ni wasaa mwingine tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kunako siku hii ya leo, na hili ni soka la kulevya ambalo tunalitazamia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo kupigwa weekend hii iliyopita. Hatimaye tumeanza wiki mpya kabisa ambayo tunaenda kushuhudia michezo mingine ikiunguruma kunako wiki hii, ambapo tutaanzia kesho na Jumatano. Lakini hapa tunazungumzia mabingwa watetezi Ligi Kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tayari wameshatua kule jijini Mbeya kwa ajili ya mitanange miwili ambayo watakuwa wanashuka dimbani siku ya Jumatano dhidi ya Mbeya City uwanja wa Sokoine, lakini pia siku ya Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons wana jela jela. Na moja kwa moja tuko kwenye laini na meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu. Tunazungumza naye baada ya kufika Mbeya, kikosi kiko kwenye hali gani na nini ambacho wanatarajia kukifanya kunako michezo hii miwili?
Ni kweli tumefika salama salimini na sasa hivi tumepumzika. Jioni tutakuwa na session ya kurudisha mwili baada ya safari, na baada hapo na kesho tutakuwa na mazoezi mengine mpaka game itakapofika Jumatano. Naamini tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Siwezi kuzungumzia michezo ya hiyo ya mbele, kuna hizo pointi 8 zinazozungumzwa. Akili, mawazo, nguvu zetu zote tunaziweka mechi baada ya mechi. Kwa sasa hivi mechi yetu ya kwanza ambayo iko mbele yetu ya Mbeya City ambayo tunacheza Jumatano. Tukishamaliza hilo tutakuja kuzungumzia mechi inayofuata na baada ya inayofuata. Hatuwezi kuzungumza mechi kwa ujumla wake. Intention ni kuwa bingwa, bingwa ambaye atakusanya pointi nyingi. Kwa hiyo tunakusanya kidogo kidogo mpaka hapo tutakapokuwa mabingwa ndio tunaweza kuwa tukalizungumza kwa upana wake. Lakini kwa sasa ni kwamba mechi yetu ya Mbeya ya kwanza ni Mbeya City, na leo tumefika salama. Tunafanya mazoezi jioni, kesho tutafanya mazoezi ya mwisho ambayo itakuwa ni game plan kulingana na matakwa ya mwalimu kuelekea mchezo wa Jumatano.
Naam, huyo ni Patrick Rweyemamu ambaye tumeweza kumsikiliza na amezungumza vyema kila ambacho wao wanatarajia kukifanya. Ni mchezo baada ya mchezo na wanahitaji kuokota kila alama ambayo iko mbele yao kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanakusanya alama nyingi zaidi kunako msimu huu wa 2019 2020. Lakini pia taarifa nyingine ambazo tuko nazo baada ya kushuhudia jana mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya mabingwa wa kihistoria Young Africans dhidi ya AzamFC kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, miamba hiyo miwili ikilazimishana suluhu kunako uwanja huo. Leo tumeshuhudia klabu zote mbili zikiibuka na barua ambazo zimekuja na malalamiko tofauti tofauti. Tukianzia AzamFC, wanalambalamba wao wamefikisha malalamiko yao kwenye bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ajili ya kulalamikia yale mabao matatu ambayo walinyimwa kunako mchezo wa jana, na zilikuwa ni offside mbili ambazo zilitafasiriwa na waamuzi, lakini pia penalty moja ambayo walinyimwa. Lakini kwa Young Africans, kutokana na hilo, wao wameona hawakutendewa haki, hivyo kama ambavyo unatazama hiyo barua inaelezea malalamiko yao kwenda kwenye bodi ya ligi na wameambatanisha na ushahidi wa video. Hiyo ni AzamFC wakilalama mbele ya bodi ya ligi, lakini Young Africans wao wamepiga magoti na kuwashukia mashabiki zao baada ya hapo jana mtanange kumalizika. Mashabiki wa Young Africans kama ambavyo unawatazama hapo waliweza kumshambulia mshambuliaji wa kimataifa Yikpe Gislain ambaye yeye amekuwa na kiwango ambacho hakiwafurahishi mashabiki wa klabu ya Young Africans.
Hatumtaki.
Na wao wanasema wako tayari hata kumchangia nauli ili aweze kurejea nyumbani kwao na aweze kuachia klabu yao ya Young Africans. Tutaendelea kuona mengi kunako msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiwa unaelekea mwishoni. Tulikuwa tumemisi vioja na vituko kama hivi, lakini nadhani sasa tutaendelea kuvishuhudia mpaka lini? Ni swali ambalo mimi najiuliza na wewe pia unaweza ukajiuliza, tukaweza kupata labda ni lini tutaweza kuondokana na vituko hivi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Master Plan John Richard Marwa, nyuma ya kamera ni Jizi Mnyama.